Kids, naitwa Teacher Sara. Leo tutakuwa na vitu vizuri sana kwa ajili yako. Niko na vitu kemkem kwa ajili yako. Tutakuwa na walimu wazuri, mafundisho mazuri, tutakuwa na dansi, tutakuwa na nyimbo nzuri. Lakini kama unavyojua leo ni siku ya Jumapili, sio? Tuko hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumwomba Mungu kama tunavyofanyaga kanisani. Sawa watoto wazuri? Okay, sawa. Sasa naomba tufumbe macho yetu wote, tufungue kipindi chetu kwa maombi. Okay. Mungu wetu, Bwana wetu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, tunasema asante kwa sababu mpaka leo umetuweka wazima, lakini tunasema asante kwa sababu umetupa afya. Tunaomba Mungu ukatusaidie kuelewa katika kipindi chetu sisi watoto, ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Safi kabisa watoto wazuri. Sasa tunaenda kwenye kipindi chetu cha kwanza. Kipindi chetu cha kwanza ambacho kitaongozwa na Mwalimu Lilian. Kipindi hiki kinaitwa Bible Quiz. Karibu.
Hamjambo watoto, Jambo Kids. Kwa majina naitwa Teacher Lilian. Muda huu ni muda wa Bible Quiz. Mko tayari watoto? Mko tayari. Sasa nitaenda kutoa maswali matano. Atakuja mwalimu atafundisha hilo somo. Inatakiwa watoto msikilize kwa makini. Mmeelewa watoto? Sasa nitaenda kutoa swali la kwanza. Swali la kwanza, leo mmejifunza kuhusu nini? Msikilize kwa makini watoto. Swali la pili linasema hivi, siku ambayo Mungu aliumba ndege, samaki ni siku ya ngapi watoto? Mmeelewa watoto? Swali la tatu linasema hivi, siku ya saba Mungu aliumba nini? Swali la nne linasema hivi, siku ambayo Mungu alimpulizia mwanadamu uhai ni siku ya ngapi? Swali la tano linasema hivi, siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Mko tayari watoto kwa maswali baadaye? Mko vizuri. Okay, sawa. Baadaye nitarudi kutoa majibu. Na nyinyi inatakiwa mwalimu anapokuja kufundisha hilo somo msikilize mwalimu kwa makini. Mmeelewa watoto? Oh, sawa. Sasa nitarudi baadaye kwa ajili ya Bible quiz na kutoa majibu. Bye.
Oh, asante sana Mwalimu Lili. Watoto tumeelewa maswali, tumesikia vizuri. Okay. Sasa basi, kipindi kinachofuata ni kipindi cha nyimbo. Tunaenda kujifunza nyimbo mpya, nyimbo nzuri. Twende tukaangalie video, tuimbe pamoja, tucheze pamoja. Karibu.
He's got the whole world in his hands. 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 He's got you and me, brother, in his hands. He's got you and me, brother, in his hands. He's got you and me, brother, in his hands. He's got the whole world in his hands. He's got you and me, sister, in his hands. He's got you and me, sister, in his hands. He's got you and me, sister, in his hands. He's got the whole world in his hands. He's got the itty bitty baby in his hands. He's got the itty bitty baby in his hands. He's got the itty bitty baby in his hands. He's got the whole world in his hands. In his hands.
Oh, nyimbo nzuri. Wow. Sasa basi watoto wazuri, kipindi kinachofuata ni Bible Story. Namkaribisha Teacher Anna kwa ajili ya Bible Story. Karibu.
Hamjambo watoto, jina langu naitwa Ticha Anna. Nipo hapa mbele yenu kuwafundisha mafundisho ya Mungu, na leo nitafundisha uumbaji wa Mungu. Mpo tayari kwa mafundisho? Ha? Mpo tayari? Ya, safi. Sasa tusikilize kwa makini. Hapo zamani dunia nzima kulikuwa na giza, lakini Mungu alipenda dunia, alipenda ulimwengu. Sasa nitaeleza kwa nini nimesema hivi. Siku ya kwanza Mungu aliumba mwanga. Mwanga tunaweza kuona asubuhi, mchana. Giza tutaweza kuona usiku, lakini kwa kuwa Mungu alipenda ulimwengu akaumba mwanga. Kwa hiyo siku ya kwanza watoto, Mungu aliumba mwanga. Mnaweza kurudia baada ya mimi? Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Ya, aliumba mwanga. Safi watoto wazuri. Siku ya pili Mungu alitenganisha maji juu ya anga na chini ya anga. Yale ya chini ya anga yote akayakusanya yakawa bahari. Tunaona bahari pindi ambapo baba au mama akituchukua tukienda kutembea kule, atatupeleka kule baharini, tunaweza kuona yale maji jinsi gani yalivyokaa kwa pamoja. Ndivyo Mungu katika siku ya pili aliyatenganisha maji ya nchi kavu, juu ya anga na chini ya anga. Chini ya anga yakawa bahari. Hata pia tukienda baharini tunaweza tukaogelea kwenye yale maji, tuna enjoy. Hiyo yote ni kwa sababu ya Mungu aliumba yale maji kwa siku ya pili. Mmeelewa watoto? Tusikilize tena vizuri kwa siku ya tatu. Na siku ya tatu Mungu aliumba mimea, maua mazuri, miti na majani. Hiyo yote ni mimea. Hata leo hii tunakula vizuri kupitia ile mimea ambayo Mungu aliyoiumba. Mimea ni kama miti, miembe, migomba. Hiyo yote kupitia migomba tunaweza tukapata ndizi, kupitia miembe tunaweza tukapata matunda. Jinsi gani Mungu alivyopenda dunia akaumba mimea. Kwa hiyo siku ya tatu watoto wa Jambo Kids, Mungu aliumba nini? Mimea. Mungu aliumba nini watoto wazuri? Mimea. Wow, good. Hata leo dunia yetu inapendeza sana. Tunapata hewa safi kupitia mimea ambayo Mungu aliyoiumba. Safi sana watoto. Je, mnaniahidi kutunza mimea ambayo Mungu aliyoiumba? Safi. Na siku ya nne Mungu aliumba nyota, mwezi na jua. Siku ya nne, jua tunaliona asubuhi, nyota ukiangalia angani usiku utaona nyota na mwezi. Panapendeza sana ambapo ukiangalia usiku utaona hivyo vitu. Hivyo vyote ni uumbaji wa Mungu ambao aliufanya ili dunia na ulimwengu uweze kupendeza. Kwa hiyo katika siku ya nne Mungu aliumba nyota, mwezi na jua. Jua linamulika, hata ukiangalia ukifua nguo zako, jua linaweza likakausha zile nguo zako. Hiyo yote ni uumbaji wa Mungu. Mwezi unapendeza sana angani. Pia nyota zinapendeza sana usiku. Ukiangalia unaweza ukaona jinsi gani Mungu alivyofanya uumbaji wake. Na siku ya tano Mungu aliumba ndege na samaki. Siku ya tano Mungu aliumba ndege na samaki. Samaki ni wale ambao ukienda baharini unaweza ukaona, hata pia mama baba huwa wanaleta nyumbani. Vile vyote ni Mungu ambavyo alivyoviumba. Na hata ndege pia tukiangalia asubuhi, mchana, hata pia jioni, wakati wa jioni tunaweza tukaona ndege. Ndege ni wale ambao wanaoruka juu angani, wengine hata wanatoka angani wanatua chini. Hao wote ni ndege. Hiyo yote Mungu aliviumba siku ya tano. Na katika siku ya sita Mungu aliumba binadamu na wanyama, yani sisi na wanyama. Mungu aliumba wanyama kama simba, twiga, paka, mbwa. Hivyo vyote Mungu aliviumba.
Na pia sisi wanadamu Mungu alimuumba baba, mama, kaka, dada, hata mtoto mdogo. Hata mimi pia mwalimu wako Mungu aliniumba. Pia hata ukiangalia kwa nyumbani utamwona mbwa na paka. Hao wote tunaocheza nao mbwa na paka pia Mungu aliwaumba. Na sisi kwa baba, mama, kaka na dada wote, hata wewe mtoto, Mungu alikuumba. Lakini binadamu na wanyama tuna utofauti. Wote tuna roho, lakini sisi binadamu Mungu alitupenda zaidi. Baada ya kutuumba siku ya sita, akatupumzia pumzi ya uhai. Alitupumzia nini watoto? Ya, Mungu alitupulizia pumzi ya uhai. Na ndio maana hata leo hii mwalimu wenu niko hapa napumua nafundisha vizuri watoto wazuri, ni kwa ajili ya Mungu alinipa pumzi ya uhai. Kwa hiyo katika siku ya sita watoto, msisahau Mungu aliumba wanyama na wanadamu. Hiyo yote ni siku ya ngapi? Siku ya sita. Watoto, mmeelewa katika siku ya sita tofauti ya wanyama na kwetu sisi binadamu? Ha? Wewe hapo? Ya, safi. Wewe umeelewa. Safi sana mtoto mzuri. Na siku ya saba Mungu hakuumba chochote. Siku ya saba Mungu hakuumba chochote. Alipumzika. Siku ya saba Mungu alipumzika, aliona kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita aliumba vitu vyote ambavyo vinavyoweza kupendeza dunia. Lakini siku ya saba baada ya kuona ameshaumba vitu vyote, alipumzika. Aliona vitu vyote vinapendeza katika ulimwengu. Watoto, sasa nimemaliza mafundisho yangu. Tujue siku ya kwanza Mungu aliumba nini hadi siku ya sita, na siku ya saba pia Mungu alifanyaje? Sawa watoto wazuri? Ya, we nimekuona mtoto unaelewa sana. Natumaini hata muda wa maswali utapofika mtajibu vizuri. Asante watoto wazuri.
Okay, watoto, tumefahamu kuhusu uumbaji wa Mungu kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya saba. Vizuri sana. Sasa basi, sasa hivi kipindi kinachofuata tunaenda kipindi cha activities. Kukunja. Tunakunja nini? Tusubiri, tunamkaribisha Teacher Beatrice.
Hamjambo watoto wa Jambo Kids. Naitwa Teacher Beatrice. Karibuni. Sasa nitaenda kufundisha jinsi ya kutengeneza mpira wa karatasi. Kama una karatasi yako, shika karatasi. Haya, tunaanza kutengeneza hatua ya kwanza. Tukunje pembe tatu. Nimeshakunja pembe tatu yangu, tunaona wote? Wow, nimeona tumetengeneza vizuri sana. Sasa tufungue karatasi yetu na tukunje pembe tatu ya pili. Tayari tumeshakunja pembe tatu yetu ya pili. Nione. Ninaona watoto wazuri wanatengeneza vizuri pembe tatu ya pili. Sasa tunaenda kufungua karatasi yetu na tunaenda kukunja pembe nne au rectangle shape. Tumeshamaliza kukunja karatasi yetu. Wow, vizuri sana. Sasa tumeshamaliza, nione. Yeah, good. Sasa tunafungua karatasi yetu na tunapata mistari 1, 2, 3, 4. Tunafungua karatasi yetu. Hapa juu kuna pembe, tunaona wote. Tunaikunja katikati na huku tunaingiza Katikati hii mistari tunapata pembe tatu nyingine. Tunaona wote? Yes, good. Tumepata pembe tatu nyingine. Sasa tumemaliza kukunja pembe tatu. Nitaenda kuonyesha tunavyokunja pembe tatu nyingine ndogo kwa kuelekea juu. Shika engo yako hii hapa na tukunje pembe tatu ndogo kuelekea juu. Yes, kama hivi. Tunaona? Ehe, nione na nyinyi za kwenu. Ya, tunafanya vizuri. Haya, tukunje na engo nyingine kuelekea juu, pembe tatu nyingine. Yes, watoto wa Jambo Kids wanakunja vizuri karatasi. Haya, tunageuza upande wa pili na tukunje tena kuelekea juu. Yes. Tunaona? Na nyingine. Wow, tumeshakunja pembe tatu zetu. Kwa hiyo tuna pembe tatu, moja, mbili na nyuma moja, mbili. Tushike hizi karatasi. Wow, good. Sasa tunaenda kukunja pembe tatu nyingine ndogo. Shika engo yako hii hapa na tukunje pembe tatu kuelekea kwenye mstari wa katikati. Tumepata pembe tatu nyingine ndogo. Yes, good. Na nyingine upande wa pili kwenye engo yetu tukunje. Tumeona watoto wazuri? Yes, tumepata pembe tatu nyingine, moja, mbili. Sasa tunageuza upande wa pili, tukunje pembe tatu nyingine ndogo kuelekea mstari wa katikati. Moja, na upande wa pili. Yes, good. Tumetengeneza pembe tatu nyingine ndogo kama hivi. Nione na nyinyi za kwenu. Yes, tumefanya vizuri sana. Haya, nitaenda kuelekeza tena jinsi ya kukunja pembe tatu nyingine ndogo zaidi. Tunaona engo zetu hizi hapa zina hizi pembe. Tutaenda kukunja pembe tatu ndogo ya kwanza na upande wa pili pembe tatu ndogo. Tumemaliza kukunja pembe tatu. Tumeona wote? Yes, good. Tunafanya vizuri watoto wa Jambo Kids leo wametengeneza vizuri pembe tatu ndogo. Tunageuza upande wa pili na tunakunja tena. One, na huku ya pili. Tumemaliza kukunja pembe tatu zetu nyingine ndogo kabisa. Tunaona? Yes, good. Sasa tunafungua hapa kwenye hii pembe tatu, kuna kama mfuko. Tunaona kamfuko kadogo akapa. Tunaingiza pembe tatu yetu ya kwanza, tumeshaingiza ndani kwenye mfuko, na kuna mfuko mwingine hapa, huu hapa. Tufungue wote, tumeona. Haya, tunakunja pembe tatu yetu kuingiza katika mfuko huu mdogo hapa. Yes, Wetu mwingine wa pili. Sasa tumemaliza kukunja pembe tatu zetu, tumeingiza tayari kwenye mifuko. Nione tumefika hapa, nione. Wow, kumbe watoto tunaweza. Sawa, vizuri kabisa. Haya, tufungue upande huu hapa hivi, na tufungue na upande wa huku wa pili, alafu tushike hivi. Sasa tunaenda kuweka pumzi. Tupo tayari kuweka pumzi? Wow, watoto wako tayari kuweka pumzi. Hapa kuna nafasi, tunaona kuna kitobo kidogodogo hapa juu, kwa hiyo tunaenda kuweka pumzi. Ha, tumepata mpira. Tumeona tumepata mpira wetu. Wow, tumefika hapa, nionyeshe mpira. Yes, good. And you good. Wow, tumeshatengeneza mpira wetu kwa kutumia karatasi. Kwa hiyo tunaweza kutumia mpira wetu hata kwa kuchezea nyumbani na marafiki zako. Unarusha, unarushia rafiki yako. Haya watoto wazuri, tukutane siku nyingine. Bye.
Tititi. Tititi. Oh, watoto, tumekunja wote mpira. Hebu nionyeshe mipira yenu. Oh, mizuri. Safi sana. Basi sasa tunaenda kumkaribisha Mwalimu Eliza. Unajua kwa ajili ya nini? Ya michezo.
Hi!
Hi.
Hamjambo watoto wa Jambo Kids. Kwa majina naitwa Teacher Eliza.
Teacher James.
Leo tunaenda kuwafundisha mchezo wa kurushiana mipira. Kama vile mwalimu alivyotufundisha siku ya sita aliumba mwanadamu, akampulizia pumzi, pia akampa viungo mbalimbali, akampa mikono, akampa pia miguu na viungo vingine.
Mwanadamu.
Hivyo basi, leo tunaenda kutumia viungo vya mikono kwa ajili ya kuchezea mpira wetu. Sasa tunaenda kuonyesha jinsi ya kucheza huu mpira wa kurushiana. Watoto wa Jambo Kids, natumaini mmeenjoy na mmefurahia mchezo wa leo. Hivyo basi, tunapenda kuwashukuru mimi pamoja na Teacher James. Tukutane tena wiki ijayo. Bye.
Jambo Kids, wote tumejua kurusha mpira. Tunarushiana, tutarushiana nyumbani. Safi. Sasa naenda kumkaribisha Ticha Lili kwa ajili ya majibu ya yale maswali yetu yale ya Bible Quiz.
Watoto wa Jambo Kids, najua mmemsikiliza mwalimu vizuri na nina imani mtakapouliza haya maswali mtakuwa mmesikiliza vizuri na kuelewa. Mnakumbuka maswali niliyouliza? Swali la kwanza, tunaanza swali la kwanza. Swali la kwanza nilisema hivi, leo mmejifunza kuhusu nini? Wow, umejibu vizuri. Leo mmejifunza kuhusu uumbaji. Mmejifunza kuhusu nini? Uumbaji watoto. Sawa, tunaenda swali la ngapi? La pili watoto. Mmeelewa watoto? Swali la pili nilisema hivi, siku ya ngapi Mungu aliumba ndege, aliumba samaki? Ni siku ya ngapi watoto? Oh, umejibu vizuri. Ni siku ya tano. Siku ya tano Mungu aliumba ndege na samaki. Sasa watoto, ninaenda kuuliza swali la tatu. Swali la ngapi watoto? La tatu. Swali la tatu niliuliza, siku ya ngapi Mungu alipumzika? Ni siku ya ngapi watoto? Oh, Umejibu vizuri, lakini siku ya saba Mungu hakuumba chochote. Siku ya saba Mungu alipumzika. Hata mwalimu alivyokuwa anafundisha mmemwelewa vizuri, na siku ya saba Mungu alipumzika. Sasa watoto, nitaenda kuuliza swali la nne. Swali la ngapi watoto? Watoto, sasa tunaenda kusikiliza swali la nne. Nilisema hivi, swali la nne. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Oh, siku ya kwanza Mungu aliumba mwanga. Okay, watoto, tunaenda swali la mwisho. Swali la mwisho ni zuri na la muhimu mtoto kulijua. Swali la mwisho linasema hivi, siku ya ngapi Mungu alimpulizia mwanadamu uhai? Nani anaweza kunijibu watoto? Ya siku ambayo Mungu alimpulizia mwanadamu uhai ni siku ya sita. Ni siku ya ngapi? Ya sita. Okay watoto, mmeelewa? Usisahau siku nyingine maswali tena nitakayouliza, inatakiwa umsikilize mwalimu na uelewe vizuri. Okay watoto, bye.
Wote tumejua majibu watoto wazuri, wote tumefahamu. Safi. Basi kipindi hiki kinadhaminiwa na Tanzania Presbyterian Church. Karibu sana kanisani, tukutane Jumapili ijayo kwenye Jambo Kids. Bye.